Kudhibiti msambao wa virusi vya HIV nchini ikiwemo NASCOP na NEPHAK wameibua wasiwasi kufuatia idadi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ama VVU kukosa kujiwasilisha ili kupata matibabu, hali ambayo inahofia kusababisha nyongeza katika idadi ya visa vya VVU iliyozidi, kwa kimombo Advanced HIV Disease. Mwanahabari wetu wa afya na sayansi Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Kipenga kimepulizwa kufuatia hofu ya kuwa huenda kuna baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au HIV ambao wanasusia dawa na matibabu, hali ambayo huenda ikasababisha ongezeko katika idadi ya wanaoishi na HIV iliyozidi, yani advanced HIV disease.
When we talk about advanced HIV disease, we currently see trends that we were seeing a long time ago coming back. The fact that we have treatment which is free and the fact that we have testing which is free, we are seeing people who are not taking up that testing for HIV, delaying that testing and testing when it is very late, particularly men.
Kwa kawaida watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na wanaoishi na virusi vya HIV wanasemekana kuwa na AHD kufuatia udhaifu wa kinga mwilini, na mara nyingi watoto hao huwa wamepata virusi hivyo kutoka kwa mama zao pindi tu wanapozaliwa.
We are trying to look at what are the reasons why people are actually interrupting treatment. So we know that we have had all kinds of reasons, including treatment fatigue. People have been in treatment for too long. Sometimes they feel like, do I need to continue taking my medications? We have seen that stigma is still playing a key role in people interrupting treatment.
Virusi kutambuliwa kwa kuchelewa, kucheleweshwa kwa huduma za matibabu kwa wanaoishi na HIV pamoja na kususia matibabu zimesemekana kuwa sababu kuu ya kupata aina ya virusi vya HIV iliyozidi.
When you are on treatment and you interrupt that treatment, then certain opportunistic infections again come.
Kwa sasa, Wizara ya Afya kupitia kitengo cha NASCOP na pia shirika la NEPHAK wameanza kutumia teknolojia ili kutatua changamoto hizi.
Program, we are really trying to also try to analyze our data and see who are these people are likely to interrupt treatment, and we are now even trying to use technology, including what we call machine learning, from our system to try to see what are the characteristics of the persons likely to interrupt treatment and what can we be able to do to stop them or to support them not to interrupt treatment.
Idara ya NASCOP sasa inatoa hamasisho kwa wahudumu wa afya ili waweze kugundua na kutoa huduma kwa walio na virusi vya aina ya HIV iliyozidi.
If the health workers are trained very well and they are able to reintegrate services well, then they may be able to deal with stigma at the first time, first seen level.
Kwa upande mwingine, shirika la NEPHAK inawahamasisha wanajamii ili kukomesha unyanyapaa pamoja na kuwashurutisha wanaoishi na virusi vya HIV kutilia maanani matibabu. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.